Na ni namna gani? Na ni namna gani? So ni part 4C, part 4C. Tumekuwa na 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Tulikuwa tuna flow nayo. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. Mtu anaweza kutusomea?
First Corinthians chapter
So kama unaandika, utaandika samwa uchap chap kidogo. Andika chap chap kidogo tafadhali. 14 verse 5.
Second, First Corinthians chapter 14 verse 5.
Yeah.
Tano inasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
So kwa nini fasiri? Ili kanisa lipate nini? Lipate kujengwa. So tuliona kwamba ama kimsingi ni kwamba waamini wanaelekezwa kuendelea ama kuimarishwa kusema kwa lugha. Kimsingi ni kwamba waamini wanaelekezwa kuendelea katika kusema kwa lugha, ama wanahimizwa kuendelea, wanahimizwa kusema katika lugha, kuwa na mwendelezo, kama vile tumefundishwa asubuhi kuhusu mwendelezo katika neno, kuwa na mwendelezo. Tunahimizwa kuwa na mwendelezo wa kusema katika lugha. So Paulo alikuwa anamaanisha nini anaposema kuhudubu ni kukuu kuliko kusema kwa lugha? Paulo alikuwa anamaanisha nini anaposema kuhudubu ni kukuu kuliko kusema kwa lugha? Maana Paulo, kulingana na Paulo, anafundisha kwamba kuhudubu ni kukuu kuliko kusema kwa lugha, kuliko kusema kwa lugha. Kuhudubu tuliona kwamba ni interpretation ambayo inasalisha prophecy. So tarudi tu pale 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Kwa maneno mengine, Paulo fundisho lake linaelekeza, kwa maneno mengine Paulo fundisho lake linaelekeza ndimi inapofuatishwa na tafsiri ya lugha inakuwa ni unabii. Kulingana na fundisho la Paulo, anaelekeza kwamba ama anatueleza kwamba ndimi unapofuatisha fasiri ya lugha inakuwa ni unabii, inakuwa ni unabii. Ndimi pamoja fasiri ya lugha ama fasiri ya ndimi inasalisha unabii, inasalisha unabii. Ama inakuwa ni unabii. Alafu anasema kazi ya huo unabii ni kulijenga kanisa, ni kulijenga kanisa. Wakati mtu anatoa unabii ama anahudubu, wakati mtu anatoa unabii ama anahudubu, ama unaweza sema lugha jumlisha fasiri, unapata unabii. Yaani wakati mtu anakuwa na udubu, anafasiri lugha, unachokipata pale utapata unabii. Unabii ni kusema chini ya uvuvio au chini ya ushawishi wa Roho. Unabii ni kusema chini ya uvuvio au chini ya ushawishi wa Roho. Unabii ni kusema chini ya uvuvio au chini ya ushawishi wa Roho.
Chini ya ushawishi wa Roho. Mambo ambayo unasema kwa uvuvio wa Roho, unasema kwa nguvu za Roho, unasema kwa nguvu za Roho. So kusudi la unabii ni kulijenga kanisa. Nitabaki na Rose nyuma kidogo tafadhali. Tukimaliza ibada nitamuongelesha tu kidogo kama 5 minutes. Kusudi la unabii ni kulijenga kanisa. Kwa nini tufasiri? Kwa nini unabii? Ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kuna watu wengine hawana notes, vitabu vya notes. Itabidi pia tuweke mtu kanisani wa kumake sure anaangalia kila mtu kama anakuwa na kitabu cha notes. Ha? Utamu wa notes unakusaidia. Unajua ukishaandika hata kitu umeshaijua kitu chenye umeandika, kupotea hapa inakuwa si rahisi kwa sababu umeshaandika. Na hebu kosa kuandika, kinaondokanga kikijua kwani uliandika wapi. Potelea mbali. Na unajua kazi ya shetani ni ku make sure kwamba usikumbuke kile ulifundishwa kanisani. Hallelujah. Glory to God. Mstari wa 5 anaposema isipokuwa afasiri, anaelezea mstari wa 6. Anaposema kwa makini, anaposema hivi isipokuwa, hiyo ni 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa. So anaposema isipokuwa afasiri ni maelezo ya mstari wa 6. Ni maelezo ya mstari ama anaelezea mstari wa 6. Isipokuwa afasiri, maelezo yake yako kwenye mstari wa 6. Hivyo mstari wa 6 ni maelezo ya mstari wa 5. Wakati wote mwalimu akifundisha, mwalimu yeyote akifundisha hapa mbele, ndio uzuri wa kuwa na Biblia na kuangalia kwa Biblia yako. Angalia namna mwalimu ana tackle maandiko, anaeleza ina maandiko aje. So unaona nakwambia mstari wa 6 ni maelezo ya mstari wa 5. So inamaanisha kama hakuna mstari wa 5, basi mstari wa 6 hatuhitaji. Haleluya. Kuna mistari kwa Biblia imeandikwa kwa sababu ya mistari tangulia. Kama hiyo mistari haipo, basi ni kama kwa kitabu tumesomewa Filipi 4:8. Ukisoma 9, ukisoma 10, maana 10 ndio maelezo. Unaona wakati anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ni kwa sababu kuna mistari sio ni moja ama mistari mbili nitangulia. Kama hiyo mistari haipo, hangesema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwalimu mzuri mwanafunzi mzuri angekuwa anataka kujua, sijawahi jua kitu kama hiki.
Najua kudiliwa, najua kufanikiwa katika hali yoyote.
Rudi nyuma kidogo. Kwenye anasema kanisa lilimsupport, kanisa lilimsaidia, lilisimama naye katika mahitaji.
Mstari wa 10.
Ni mstari wa 10. Hebu anza, tulisoma 8, 9.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyashika na kuyaona kwangu, yatendeni hayo. Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Yes.
Nalifurahi sana katika Bwana.
Na alifurahi sana, ona. Na alifurahi sana katika Bwana.
Kwa kuwa sasa mwisho umeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu.
So inamaanisha kanisa limeuisha fikra zao kwa ajili ya nani?
Paulo.
Kuna kitu wamefanya kwa ajili ya Paulo. Wamemkumbuka Paulo. Wamemshirikisha Paulo kama mchungaji wao, wamemshirikisha mambo fulani. Sikiza muktadha wake.
Kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi.
Yaani elewa, Paulo ni mtu ambaye alikuwa mfungwa mara kwa mara. Yuko gerezani, yuko huku, huko, huku, mambo kama hayo. Lakini kanisa, hata kama alikuwa na uwezo wa kumfikia Paulo, changisho lingefanya kwa ajili ya kuelekea mtumishi wa Bwana.
Walijua huko anahitaji kuvaa, anahitaji kukula, anahitaji kuoga. Walikuwa wanakaramika kwa ajili ya mchungaji wao.
11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji.
Yaani anasema ni the same vile nimesema, wakati mwingine mchungaji hushindwa kusema mambo, na hao watoto ninawalea hapa watayatabiri, watayasema hii maneno kwa niaba yangu. Hawa kina Matthew mhubiri hiyo injili hapa. Maana wakati mwingine pastor akisema, unaweza si nimetaja kitu, aidha mtu anafikiria pastor ana mahitaji, sasa anahitaji nini? Anahitaji hela zangu tu ndio anafuatilia. Hataka kujua kiasi gani napata kwani? Sijawahi sikia pastor anasema anafaa jua kipato ambacho mshirika anapata. Hii leo imenishangaza sana.
Ana mpango gani?
Ana mpango gani na hela zangu? Kwani kifanikiwa shida yake iko wapi? Endelea kusoma.
Maana nimejifunza kuwa radhi na mambo yaliyo
Anasema nimejifunza kuwa radhi. Yaani hata wakati anapitia shida, si mtu atalia unless wewe umetambua, wewe umewisha nia yako kwa ajili ya mchungaji. Maana si kila siku pastor atakuja ajieleze kila kitu, ninalemewa hapa, nimelemewa hii, ndio mtu arespond. No. Waamini wanafaa wafikie viwango vya ukuaji, wanaangalia huu ni wajibu wetu. Unajua Biblia namna inafundisha, namna Biblia ina wakati mwingine Paulo alizungumza maneno yalikuwa ni maneno ya Paulo. Paulo anaposema nina uwezo, kuna basi nimekuwa nikisoma jana, yaani Paulo anasema ana uwezo kwamba, yaani kulingana na Mungu, mtu akilepa kwa injili anafaa kule wapi? Simseme kwa sauti viongozi mlioko hapa kama umeshaifika huko. Mtu ambaye analepa kwa ajili ya injili anafaa kule wapi? Kwa injili. Wanaolepa kwa injili mshahara wao uko pale. Hiyo ni real. Lakini Paulo anasema, hebu wacha leo kimeumana kwa hii nyumba.
Korintho 9.
Inabidi sasa tumia kipaza sauti. Hapa kimeumana sasa.
Korintho wa kwanza 9:13. Hamjui ya kuwa wale wasifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu? Na wale wa
Tutengeneze mic bwana. Vizuri vizuri. Tuharibu hapa maneno. Anzia 7.
Wacha tuanze vizuri katika muktadha.
Unajua, nimekuja kugundua hata Matthew hata Joshua tunajaribu kumumunya mumunya maneno tukitamani mkue. Lakini sasa itabidi maji mwanze kukonga kidogo kidogo, unatona vizuri, unatona vizuri. Baadaye yaani watumishi hao wangu ni wazuri sana. Wana hekima sana. Wanamumunya mumunya kidogo, wakifinyilia finyilia, ujue ni pole pole, ni pole pole. Lakini shida wanafanya hivyo, kumbe kuna watu wameinuliwa, watu wanasonga viwango na viwango, lakini hao wamebaki gizani tu kama mimi. Ni kama tuko ama hatuko. Hebu soma kuanzia 7.
Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia 7. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Jameni, unajua analingani neno askari ni lugha ya picha, alikuwa anaongelea kwenye muktadha utumishi, wanaohudumu, wanaolepa kwa ajili ya wengine.
Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake?
Yaani sika unasikia mambo haya. Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika nini?
Matunda yake.
Matunda yake.
Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi?
Maneno yako wazi.
Mstari wa 8. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au torati nayo haisemi yayo hayo?
So yeye amenukuu wapi?
Torati.
Amejifunza vitabu vya Agano la Kale. Kumbe ilikuweko tangio kule. Haijaanza sasa hivi.
Sasa sikiza mstari wa 9. Kwa maana katika torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Anatumia ng'ombe kama lugha ya picha kuongelea wachungaji ama wale ambao ni viongozi wanaolepa kwa pulpit kwa ajili ya kuhubiri, kulea wengine.
Je, hapo Mungu aangalie mambo ya ng'ombe?
Yaani wewe utabaki kuangalia ng'ombe, azungumzii ng'ombe. Unajua Mungu anaangalia ng'ombe hapo. Na unajua amenukuu Agano la Kale.
Na mstari wa 10. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu.
Oh, hivi sasa Hebu rudia tena hapo.
Mstari wa 9.
Punguza hiyo mic hiyo kama
Mstari wa 9 anasema
hiyo tu ingepunguzwa peke yake. Hiyo tu ingepunguzwa peke yake, ingewezekana hiyo. Ipunguziwe hapa maana iko juu sana. Iko juu sana. Ndio sababu inalia kwa sababu ya speaker karibu. Haya, anza vizuri hapo.
Mstari wa 10. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu.
Yaliandikwa kwa ajili yetu.
Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini.
Yes. Ndugu Oti, unalima lakini hauna matumaini, inakaa aje hapo? Bwana. Unafaa wakati unalima, unalepa, unakuwa na matumaini. Naona watu wanakuwa, naona watu wanakuwa, naona watu wanakuwa. Unajua huwezi, by the way, hakuna vile utakuwa spiritually na bado wewe ni baili. Kukua spiritually kunaendanga pamoja na utoaji. Mtu ambaye anakuwa kiroho, utaona katika utoaji wake anakuwa ameimprove sana. Huwezi tenga ukuaji na nini? Na utoaji.
Naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni.
Ai! Ona, ikiwa sisi, si Paulo peke yake, ikiwa sisi wale wanaolima kwa ajili ya wengine.
Vitu vya rohoni. Je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Vitu vya mwilini pale, yani mchungaji, watumishi wanapanda kwenu mambo ya roho. Na nyinyi vitu vya mwilini ni hela, nguo, viatu, hizo vitu. So ona, kumbe wahudumu wa injili wanapanda vitu vya roho na wanafaa watarajie kuvuna nini?
Mambo ya mwilini.
Ndio sababu Yesu wanafunzi wakaambiwa mnapoenda kuhubiri injili msibebe chochote. Kwa sababu Yesu alijua mtakapohubiri wale watawapokea, watawapea nguo, wengine viatu, wengine hela, mahindi, hiyo vitu zote. Unataka huko umepepana. So usijali na kuanza kubeba viatu pea mbili, suti tatu, sijui what. Enda huko by the maji tusikize, tuna kasi hapa. Yes.
Kuna picha napata kwa hao wenzetu watu wa dini.
Yes.
Dini wanapotoa watu sehemu kama Nairobi wapeleke nyumbani missionary.
Yeah.
Watahubiri pale wiki.
Yeah.
Lakini hao jamaa wakirudi, magunia zenye zinakuanga zimepangwa. Hakuja nacho, lakini anarudi na bidhaa. Basi imefika masaa na sisi tufunguke macho zaidi, tuyatende haya.
Niongezee tu kidogo alafu Joshua aendelee. Kuna mchungaji na huwa anambeba pale Kangemi wa kanisa la BIG. End months. Nabeba vitu kwa pikipiki vinajaa. Zenye amepewa kanisani, unga pandri mzima, sukari zimepangana, mafuta. Yaani nafunga vitu vimejaa. Na anaishi hapa. Mama Tekno anajua kwenye Pastor Samuel wanaishi. Anaishi kwa hiyo plot hapa 56. Wakati naona hivyo naambia Mungu kwamba hawa wanaofanya hivi kwa ajili ya mchungaji wao, they know, wanajua siri. Wasikose kwenye maisha yao. Wasikose. Mchungaji anatabasamu. Maana unabeba vitu mpaka zinaweza kuangusha kwa pikipiki. Really? Endelea.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu.
Sasa sikia, ngoja, anaposema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, inamaanisha mitume wengine akiwemo Petro. Hao walikuwa na ule utaratibu wa watu kusimama na wao. Hao walitumia huo uwezo. Maana ni uwezo tuliopewa na Mungu kuitisha. So mchungaji ana right ya kuitisha. Hata hafai kungojea sasa ukae hapa ati unafikiria fikiria, ana right ya kuitisha kwa sababu uoni. Sikia vile Paul anasema.
Sisi si zaidi.
Yes, hebu rudia, soma tu vizuri hapo.
Ikiwa wengine, hiyo ni 12.
Yes.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu, juu yenu, wa kuitisha.
Uwezo huu wa kufanya nini? Ya, Wa kuitisha na nini?
Sisi si zaidi?
Anasema sisi si zaidi. So kuna baadhi. Hebu endelea.
Anasema lakini hatukutumia uwezo huo.
Hatukutumia. So kuna baadhi ya mitume hawakutumia huo uwezo wa kuitisha.
Bali akavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Tunavumilia.
Ilibidi wavumilie. Matthew yuko hapa, hakuna siku Matthew ameshawahi kuja kutuambia hapa bana, leo Matthew anasumbukana. Kuna wakati hata hapo nyuma nyumba kulipa amepitia challenge. Hajawahi kusimama hapa. Alikuwa na right akuja hapa awambie nyumba yangu haijalipwa.
Lakini alikuwa na
Yes, kwa ajili ya injili, very good. Alivumilia hayo mateso, alivumilia hayo yote kwa ajili ya nini? Injili ya Mungu isije karibiwa.
Asije akaizuia.
Asije akazuia watu kupokea injili.
Haleluya. Lakini hata mnajua tu.
Hata ndugu Joshua kuna wakati alipitia. Akakosa kazi. Hakutumia huo uwezo. Maana alikuwa kuja kumwambia ani pastor, sasa tutakuwa nafanya kazi ya Mungu kiasi kama hiki, aona nyumba yangu haijalipwa, sina chakula, wakati mwingine ikae. Ana right ya kuja anishirikishe. Na mimi nikuja niwaambia enough is enough. Tufanye kitu. Kwa sababu mara mingi mnaonanga inabidi hapa nifanyie hapa mbele kwamba tufanye hivi kwa ajili ya fulani.
13 anasema hamjui ya kuwa wale wasifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Ananukuu vitabu vya Agano la Kale, maana kulikuwa wale walikuwa wanahudumu pale kwenye hekalu la kitambo lile, wale makuhani wale. Na sisi leo hii tunahudumu vile vile katika nyumba ya Bwana.
14 anasema na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili.
Nani ameamuru?
Bwana.
Nani ameamuru? So Paulo yeye na baadhi ya wengine hao wameona watatumia ule uwezo Bwana amewaamuru kufanya.
Kama vile hatutumii.
Kama hawa vile ambavyo leo hiyo hawatumii.
Hatutishii watu ili watu.
Yes.
Tunakuambia tu toa ndio umebarikiwa. Ile kweli ni kwamba. Ile. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate.